Peke yake, wala hakuna aliye nayo isipokuwa yeye. Na tukisema kwamba kuna Mungu mwingine tukamta mtu Mungu, tutakuwa tumefanya jambo ovu baya kabisa. Na Mwenyezi Mungu asema, wakawa ni kusema haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, watu wetu hao wamemfanya asiyekuwa Mungu ndio wakamfanya Mungu bwana. Angalia msimamo wa vijana hawa, wameitwa sasa, na ujua walivyoitwa, hawakuitwa labda pengine chumbani wako na, wameitwa kwenye baraza ambalo kuna mawaziri, kuna watu pale, wameitwa mbele za watu, labda pengine kwa ile hadhara ya watu mbele ya mfalme, huenda wakageuza msimamo, lakini ndio mwanzo wakasema lile walilosema kule ndio wakalisema pale mbele. Innahum fityatun, hao walikuwa ni vijana, amanu birabbihim, waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu, tukawapa msimamo. Kwa kumwamini Mwenyezi Mungu wakawa na msimamo, kusimama mbele ya mfalme mwenye kumiliki nguvu na uwezo wote. Watu wetu hawa wameita watu wasiokuwa Mungu, wakawapa uwezo wa Mungu, na hawana hoja yoyote wala hawana dalili yoyote kwa hivyo wanavyoviita Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura hino kisa hichi katika ndani ya sura hii, na sura hino si kwamba ina kisa kimoja, ina kisa cha Dhulqarnaini, vile vile ina kisa cha Nabii Musa na yule kijana, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya hukba. Kuna kisa cha Nabii Musa na kijana. Kuna watu wawili pale ambao Mwenyezi Mungu akawapa mabustani, mmoja akawa bustani lake lina mazao mazuri na kadhaa wa kadhaa, kisha ile ikaumwa ndani pia. Kuna karibu visa vinne pale ndani ya sura hino, lakini sura hino mbona ikapewa Suratul Kahfi, ikapewa jina la hawa vijana? Na ni sura ambayo ina mafunzo mengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutueleza ni sunna kuisoma sura hino, Suratul Kahfi. Vijana.